Tumeshaanza kukamata wale watuhumiwa, tumeanza kukamata sasa.
Naam.
Kwa sababu ya intelijensia hatuwezi kusema ni kwa kiwango gani, lakini tumeanza.
Ndio.
Nataka niwatie moyo wananchi wote wa Kinondoni kupitia hapa kwenye msiba kwamba wasiwe na wasiwasi, usalama upo na tutahakikisha tutamfikia kila mtuhumiwa na kuwagusa wale wenyewe kabisa ambao wanahusika ili kuhakikisha kwamba mambo kama yasiendelee tena.
Naam.
Kwa hiyo na wito wangu tu ni kwa wazazi kwamba maki watu vijana ni vijana wadogo dogo sana, ni vitoto tu vidogo vidogo hivi, 18 hapo vinakwenda 24 hapo, kidogo vidogo vidogo tu hivi hapa. Kwa hiyo tume wito kwa wazazi kwamba wawalee watoto wao na wawaangalie watoto wao, na sisi tukiwafikia wasije wakafikiri kwamba wanaonewa, maana vyombo vinaingia kwa ndani na tutafanya uchunguzi wa kina kuhakikisha kwamba mambo kama haya hawezi kutokea tena. Na tumeendelea yote hii kuhakikisha kwamba amani inakuwa ni kubwa zaidi, na tunaenda kuangalia maeneo yote ambayo yanaonekana yamekaa vibaya, sio peke yake ile eneo la hapa Kawe.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja baba kukupa pole moja na mbili, kuambia kwamba usalama tumeuongeza kwa kiwango kikubwa, ulikuwepo mkubwa, lakini kwa matukio haya tumeongeza sisi zaidi, na ni patrol iweze kuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Lakini lingine, pole sana kwa Maria mwanao, na saizi nimeongea na wenzangu mimi kama serikali ya wilaya, tutahakikisha kwamba zile gharama za kawaida za pale hospitali Mwananyamala zote kama serikali tutazikava, kwamba hamtaulizwa gharama yoyote mpaka mtakapochukua ule mwili wenu, mtakapokuwa tayari kuchukua mwili wenu.
Naam.
Na sisi kama serikali tutalisimamia hilo, ili tu nyinyi mtachukua mwili kwenda kuhifadhi kwa muda ambao mtaona unafaa, lakini kwa muda ambao mwili uko pale Mwananyamala hamtalipia gharama zingine zozote zile, serikali itachukua hilo.
Nashukuru. Nashukuru.
Pole sana baba yetu.
Kwa sababu wale kuna majeruhi wako wangapi? Wanne.
Ndio.
Katika wanne ndio huyu mmoja akafariki huyu naye.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo mmoja, wawili walilazwa Muhimbili.
Ndio.
Mmoja alirudia pale Mwananyamala.
Ndio.
Kwa hiyo walienda lazwa Muhimbili, mmoja ndio nimemwona jana na mwingine sijamuona.
Ndio. Pole sana baba.
Eh.
Ya, wale wa mwili wataendelea kuangaliwa, lakini sisi kwa wilaya ya Kinondoni, kwa sababu Mwananyamala iko kwa sehemu yetu sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Na nimeangalia nimeona kwamba mwili uko pale Mwananyamala.
Ni kweli.
Na nimezungumza na mganga mkuu wa Mwananyamala, mwili uko pale.
Naam.
Sasa sisi serikali ya Kinondoni, kwa sababu na wewe uko Kinondoni hapa hapa.
Sawa sawa.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba mwili unahifadhiwa vizuri, lakini la pili, gharama zote za mwili kuwepo pale na kwa muda ambao mtakuwa mwacha pale, sisi serikali tutachukua gharama hizo. Pole sana.
Naam, nashukuru bwana.
Najua kwamba haiwezi kuwa sawa sawa na kupoteza uhai wa binadamu, haiwezekani.
Ni sawa, nimekuelewa.
Lakini ni basi tu kwamba vidogo vidogo kama hivi tuvichukue kwa pamoja. Tunakupa pole sana mzee wetu.
Asante, asante.
Lakini pili, tumeendelea kuongeza ulinzi na hawa waliofanya hivyo tutawafikia na wataingia kwenye mikono ya kisheria.
Ndio.
Tunafahamu mbinu wanazozitumia, tunajua mbinu wanazozitumia, tumeshajua. Kwa hiyo tutawafikia na tutachukua hatua.
Nashukuru kwa mkuu.
Pole sana babao. Asante sana.
Asante, asante.
Pole mama. Pole mama. Pole mama.
Asante.
Mungu akutie nguvu mama.
Mungu wangu.
Pole sana mama.
Haya Baba.
Pole sana mama.
Asante.
Pole sana mama. Pole. Pole sana mama. Mungu akutie nguvu mama.
Asante.
Pole mno. Pole mama. Pole sana.
Ngumu sana.
Pole, najua ni ngumu. Ni ngumu mama, aelezeki. Pole. Mungu akutie nguvu mama.
Asante. Asante.
Mungu akutie nguvu, Allah akutie nguvu, Mungu akutie nguvu.
Asante. Asante.
Yesu akutie nguvu mama.
Yesu wangu nisaidie.
Pole sana. Pole mama.
Mungu nitetee.
Pole mama, pole mama. Pole sana mama. Poleni sana wanafamilia. Pole sana mama. Na familia tumekuja sisi kama serikali, tunakupa pole sana mama.
Asante.
Sisi kama binadamu tukisema kwa maneno pole haitoshi, lakini Mungu alituma sisi akutie nguvu na akufariji. Sisi tunasema hivi, lakini uchungu wewe ndio unaofahamu zaidi kama mzazi.
Amina.
Mungu wetu akufariji yeye kwa namna anayojua Mungu.
Amina.
Lakini mama, nimezungumza na baba, sisi kama serikali tumeuhifadhi mwili pale, Mwananyamala umehifadhi Mwananyamala pale, na sisi tutahakikisha kwamba gharama zote za kuhifadhi mwili pale itachukua serikali. Pokea salamu za Mheshimiwa Rais, pokea salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote. Pole sana mamangu. Mungu awatie nguvu, poleni sana. Na kingine tumeongeza usalama tu. Usalama huu tunao, lakini tumezidisha mara mbili zaidi, maradufu zaidi kuhakikisha kwamba haya hayatokei tena. Lakini kubwa, tutawafikia hao vijana, tumeshaanza kukamata mmoja baada ya mwingine, na uchunguzi wa intelijensia unaendelea, na itakapobainika vyote vile atapishika katika mkono wa sheria. Hii kazi imeanza, haitasimama. Kinondoni imetokea mara mbili, nadhani huu ndio mwisho wao, haitatokea tena. Poleni sana. Poleni ndugu zangu, poleni sana. Basi sasa mimi na muamini Mungu kidogo. Maana naomba niombe kwa ajili yako.
Baba yetu, tunakushukuru kwa nafasi hii ya kuja kumfariji mama yetu, Mama Maria. Asante Mungu wetu, asante Baba. Sisi tumekuja kumfariji Mungu, lakini wewe ndio muumbaji wa binadamu. Tumekuja Mungu wetu hapa kumfariji sisi na serikali kwa pamoja, kumfariji mzee wetu Mzee Pascal na Mama Maria ambaye yuko hapa, na uchungu mkuu Mungu wetu, wewe ndio muumbaji, unajua anavyojisikia katika moyo wake. Hata tukitumia maneno mazuri kwa namna gani ya kumfariji Baba hayatoshi, lakini ukuu wako usiokuwa na mwisho na mamlaka yako yasiyokuwa na mwisho, tunakuomba Mungu wetu, wewe ndio mfariji. Ufariji wako ni mkuu zaidi ya sisi kama binadamu. Tujalie usalama katika wilaya yetu, tujalie usalama katika mkoa wetu, tujalie usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba ee Mungu wetu kwa jina la Yesu, amen. Kuna wilaya nne za kiusalama, maana tuna maOCD wanne katika wilaya moja. Lengo la kuwa na maOCD wanne wilaya moja, na tuna RPC ambaye anasimamia wilaya yetu nzima, ambaye ni ndugu yetu Kamanda Mtatiro. Anafanya kazi nzuri sana. Napozungumza sasa hivi hapa, lilivyotokea hili mapema jana, tulikaa kamati ya ulinzi na usalama asubuhi ya dharura kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati thabiti ili tuweze kuongeza nguvu katika doria zetu zote katika wilaya zote nne za kipolisi katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Na kazi hiyo imeanza mapema jana asubuhi baada ya tukio kuanzia hivi. Lakini ile usiku ile makamanda wetu waliwahi walienda katika eneo la tukio. Vijana hao wanatumia dakika chache sana kufanya shughuli hii. 5 10 wameshakimbia, kitu tumeshajua. Tutawafikia, tutawakamata. Sasa kwa doria hizi tumeongeza, kwa upande wa doria tumeongeza nguvu ya doria, inapita maeneo yote katika wilaya zetu nne za kipolisi katika mkoa wa kipolisi wa wilaya ya kijeshi wilaya ya Kinondoni, na tumeshaanza kuwakamata wale ambao tunasema nani, tunahisi au watuhumiwa. Tumeanza sasa kwa sababu za kiintelijensia na ili tuweze kuharibu uchunguzi wa vyombo vya usalama unaendelea, hatuwezi kutaja idadi hiyo, lakini tutawafikia na tutawakamata na hatua mkono watakwenda wataingia katika mkono wa kisheria. Hatuwezi kukubali kwamba leo hii baba yetu hapa Mzee Pascal ana mwanae kaanza kazi kampuni kubwa kabisa, anafanya vizuri, anakuja tu mtu kuondoa uhai wa binadamu kwa shilingi 500,000 tu ambazo wamechukua hapa. Maana hapa wameiba takriban 500,000 na kuchukua simu za watu. Hiyo imeenda na kuondoa uhai wa binadamu. Hatuwezi kukubali jambo hili, na wahakikishia wananchi wa Kinondoni kwamba tutulie, serikali inachukua hatua na kuna amani ya kutosha, na kwa matukio kama haya ukomo wake umefika, hatutakubali. Na naomba nichukue nafasi kumshukuru sana IGP kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, katuongezea nguvu sisi kama wilaya ya Kinondoni. Namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote. Na sisi kama kamati ya usalama katika wilaya nne za kijeshi tumeshakaa mapema jana asubuhi, na ndio maana jana hatukuzungumza chochote, tuliamua kwanza tuanze kazi ndio tuje tuzungumze, na kazi imeanza na tumeanza kukamata kadhaa na hatua zinaendelea kuchukuliwa kwa mahojiano mbalimbali ya kiintelijensia ili tuwafikie. Kwa mzee wangu babangu mzee Pascal, na kuhakikisha kwamba haya hatatokea tena. Lakini kazi nyingine kwamba kesho nakutana na watendaji wote wa kata. Kesho wameshapewa kazi, maanake wao ni wenye viti wa kamati za usalama katika kata zote hizi. Tumeshawapa maelekezo ya kufanya, lakini pia kesho tunakutana nao wao pamoja na maafisa wa jeshi la polisi wa ukaguzi ambao kamanda IGP aliwaleta kwetu. Sasa hawa ni watu ambao wana weledi zaidi, sio kama ile zamani. Zamani kulikuwa na polisi kata, sasa hivi tuna wakaguzi wale ambao wana vyeo vikubwa zaidi ambao watafanya kazi hiyo kwa pamoja na maafisa watendaji kata wa kwetu mpaka wa mitaa. Lakini kingine kubwa kwa wenye viti wa serikali za mitaa, wao ndio wenye viti wa kamati za usalama katika mitaa yetu. Tuna mitaa 106 na tuna kata 20. Sasa wenye viti wetu wa mitaa wakae kamati zao salama haraka iwezekanavyo, wakiwa na watendaji wa mitaa kuhakikisha kwamba wanauisha ulinzi shirikishi. Wiki iliyopita Jumamosi tumezindua tayari pale maeneo la Boko kule Bunju hizi hao wenzetu wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo lazima katika mitaa yetu yote tuweze kuwa na walinzi shirikishi ambao watasimamiwa pale pamoja na maafisa wa jeshi la polisi ukaguzi kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wananchi wetu pale mkikaa kwenye mikutano yetu ya mikutano ya mitaa ambayo inatakiwa ikae kila miezi mitatu mara moja, wenye vitu tumeongea nao wataitisha, mkubaliane ninyi wenyewe namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi shirikishi unakaa vizuri katika mitaa yetu, na tuhakikishe kwamba kama kuna taarifa nyingine yoyote ile ambayo wanahisi kwamba itasaidia kwa mambo ya usalama watoe, ili vyombo vyetu vya usalama vichukue na kufanyia kazi. Maana hili ni swala mtambuka, linamhusu kila mwananchi aliyopo wilaya ya Kinondoni, na kila taarifa kwetu ni taarifa ya muhimu sana.
Kwa hiyo ukipata taarifa yoyote ile ambayo unahisia tu kwamba umeona kuna kijana tu aeleweki yuko tu mtaani, tuambie, mwambie mtendaji wa mtaa, wa kata, waambie wale ulinzi shirikishi, watawaambia viongozi wetu wa vyombo vya usalama ambao vipo kazini sasa hivi, ili kila taarifa tukipata tuifanyie kazi, tuweze kuwafikia hawa ambao wanaondoa amani, ili wilaya ya Kinondoni iendelee kuwa salama. Lakini mpaka sasa hivi nataka niwahakikishie wana Kinondoni kwamba tuko sawa sawa na tunawafikia na tunawakamata na wataingia kwenye vyombo vya sheria. Lakini maeneo mengine wanajua kata waangalie, kuna maeneo ambayo kuna magofu yamekaa tu, kuna maeneo ambayo yanakuwa na vichaka tu viko vingi, ni maeneo ambayo yanatunza watu kama hawa, ni maeneo ambayo yanawezekana wanakaa kule wanafanya vikao vyao na kukubaliana, na usiku wanafanya mambo ya ajabu. Sasa maeneo yote ya namna hiyo, yote hayo ya namna hiyo, kama wewe una kiwanja chako mwananchi wa Kinondoni hujasafisha, safisha eneo lako. Una sehemu hujajenga, kuna manyasi makubwa, safisha eneo lako. Kuna eneo umejenga limebakia pagala, safisha eneo lako. Na hakikisha kwamba eneo lako wewe binafsi alitumii na watu ambao uwafahamu. Maana tumeacha maeneo yetu mengine ambayo ni ya kwetu hatuyasimamii, matokeo yake yanafuga watu mule ndani ambao ni wahalifu na wanafanya vikao hivi bana kuja kusumbua wananchi. Kwa hiyo kila eneo la namna hiyo, watendaji wa kata na mitaa angalie na mwapelekee barua haraka iwezekanavyo, wasafishe maeneo yao. Lakini kuna watu wale ambao pia nafahamu kuna urban farming, ndio umepanda miti au umepanda mazao ambayo yanazidi urefu wa binadamu. Kwa maeneo ya mijini mazao namna hayatakiwi, yamekuja mpaka barabarani na yanasumbua, kwamba yanasumbua watu mambo ya kiusalama. Hapana, urban farming inafahamika kwamba kilimo cha mjini mazao yanakuwa ni ya chini, mboga mboga na nini na nini. Juzi nimekwenda kule Mbweni nimekuta mtu kalima mbaazi. Mbaazi zimefika mpaka barabarani. Kumbe eneo hilo pia wanakaa vijana ambao sio wema na ndio wanafanya vikao kama hivi. Kwa maeneo yote ya namna hiyo ambayo yana mazao ambayo hayataki kulimwa mjini, mara moja tuyaondoe haraka iwezekanavyo. Lakini sisemi kwamba muondoe mihogo na nini, muondoe nini hizi banana. Tunasema nini hivi? Ndizi. Maana watu wanakuwa ana kwake nyuma kwake kaweka fence kubwa, lakini ana ndizi zile ni nyumbani pale vile unalinda vizuri. Lakini maeneo yale ya maeneo yale ambayo yako tumeacha wazi, tumelima sijui mbaazi, hapana, hapana, zimekuwa ndefu sana. Nachosema ni kwamba tusafishe maeneo yetu yakae sawa sawa, na mapagala ambayo yamekaa ovyo ovyo yale, wenye mapagala hayo safisheni, hakikisheni hawakai watu ambao sio wema. Katika msako tu wa haraka haraka nimegundua vijana wengi sana wanakunywa gongo. Tumegundua wanakunywa pombe ambazo hazina viwango na wamekaa bila kuwa na utaratibu. Sasa wote hao kwa kweli tuna uchunguzi unaendelea na sheria itachukua mkondo wake. Baada ya kusema nawashukuru sana babangu, pole sana kwa yote yaliyotokea. Asante sana.
Mheshimiwa DC, Matukio ya panya road yamekuwa ni kama yanakuja na kupotea, yanakuja na kupotea, lakini ukiwauliza wananchi watakwambia, utashangaa kijana wakikamatwa mtaa utatulia, lakini utawashangaa wanarudi.
Kwanza lazima tukubali kwamba hawa watoto tunaishi nao kwenye jamii zetu, tunaishi nao kwenye familia za kwetu. Kwa hiyo vyombo vinafanya kazi yake vizuri na nguvu imeongezwa kama tumeongeza kama nilivyozungumza. Kwa hatua ambayo tupo, ndio maana nimetoa maelekezo kwamba kama wewe unakaa na mtu umuelewelewe, tuambie, taarifa yako ndogo itatusaidia. Tumeongeza nguvu, tunaamini kwamba hii haitatokea tena. Kwa mfano Kinondoni, hii ni mara ya pili. Ilitokea Kunduchi, tukalifanyia kazi, na leo imetokea Kawe. Kwa hiyo ni mara ya pili Kinondoni. Lakini Kinondoni, unajua Kinondoni likitokea jambo, hii ndio sura yenyewe na hii ni ya Dar es Salaam au ni ya nchi. Kwa hiyo yametokea mawili, tunasema kwamba haitatokea tena kwa namna yoyote ile, kwa nguvu ambayo tumeingiza kazini. Na mimi naliamini jeshi letu na vyombo vingine vyote vya usalama. Jana tumekaa vizuri asubuhi mapema baada ya kitu kutokea, vyombo vyote vya usalama tumejipanga vizuri. Hatuwezi kusema hadharani mbinu zetu za kiintelijensia, lakini tutawafikia na tutawapeleka katika mikono ya kisheria ili kuhakikisha kwamba hii isirudie tena na hii tufanikiwe zaidi. Ndio maana nimetoa wito wangu kwamba na sisi wananchi tuwe tushiriki kwenye jambo hili. Tuna wajibu wa kushiriki kwenye ulinzi shirikishi kwa utaratibu tuweka kwenye mitaa yetu, lakini tuna wajibu wa kutoa taarifa, kwa sababu taarifa ambazo nazo zingine ni kwamba sisi wenyewe wananchi, kuna vijana tunakaa nao, Kwa sababu tuko nao, tunajua wanafanya nini, tunaogopa kusema. Tunaogopa kusema. Leo nataka niwaambie kwamba majeshi yetu, jeshi la polisi linatunza siri. Njoo tuambie, hawatajua kwamba wewe ndio umesema. Tunakaa nao majumbani, tunaishi nao kwa sababu wanakuja wako vizuri, tukiwakamata tunaona kabisa ni vijana, wana wazazi au wana walezi, tunawaona kabisa. Na wana makwao kabisa, tunawaona kabisa. Sasa tuna majirani, kama una wasiwasi tuambie sisi, tukimuona mtu kama huyo tuna namna zetu za kipolisi, wanajua wenyewe, za kiintelijensia kujua huyu ni mhalifu ama sio mhalifu. Lakini na taarifa kwamba baadhi yetu tunakaa nao, tunaishi nao mitaani, tunawajua, tunaogopa kusema. Ukiona kwamba ukisema kwamba wewe utakuwa kwenye hatari au kurudia wewe au siri itafika itatoka. Lakini nataka niwahakikisheni kwamba tuambie sisi utalindwa na kwamba tunatunza wasiri wetu. Ndio wito wangu mkubwa mwingine. Naomba mtuambie wananchi wa Kinondoni, sisi tutatunza wewe kama msiri wetu, ili tuweze kuondoa kabisa lisitokee tena. Hii ni mara pili Kinondoni, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, malengo yetu tunataka isitokee tena. Vyombo viko kazini, vinafanya kazi. Nimekujibu sawa sawa mzee. Kwa swali lingine ndugu zangu? Ndio.
Mheshimiwa, sawa, tunaamini kila kinachotokea lazima kina chanzo. Hawa watoto ndio tunaishi nao, ni watoto wetu, ni vijana wenzetu. Je, nini kilichojificha nyuma ya pazia mpaka kuibuka kwa haya makundi ya panya road?
Makundi haya ya kihalifu yanatokea, yanabadilika kama kinyonga. Na sio mara ya kwanza, yani yanabadilika kama kinyonga, na majeshi yetu yameendelea kushughulikia hii vizuri sana. Zamani mnakumbuka kuna watoto wanajitaja watoto wadogo wale, wanajiita nini watoto wale? Si Komando Yoso wale. Nakumbuka Komando Yoso. Kwa hiyo ni makundi ambayo yanakuja na kubadilisha majina kwa mitindo tofauti. Lakini leo kuna Komando Yoso, si hakuna tena? Hakuna tena. Kwa hiyo vivyo hivyo nataka hata Panya Road hii isiwepo tena. Ndio maana nasema majeshi yetu yanafanya kazi na tumeongeza nguvu za kiintelijensia na za kiusalama. Kwanza moja, watoto wana usalama, lakini mbili, tuwakamate hao wote. Na ninapozungumza leo hapa tumeshakamata kadhaa wa kutosha tu, lakini kwa sababu za kiintelijensia ndio maana umesema wewe pale kwamba inakuwa kuaje sasa makundi haya yanaenda narudi tena. Ni maana mengi hatuyasemi tena hapa. Nyinyi muone tu kwamba amani ipo na inaendelea kuwa vizuri, lakini nataka niwahakikishie kwamba tunawafikia, tutawafikia na tutawapeleka katika mikono ya kisheria ili kuhakikisha amani inakuwa katika eneo letu la Kinondoni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.